Mfuatiliaji wa On Trending ya www.nurdinmohamed.blogspot.com, kama ilivyo kawaida yetu kukuletea zile zote zinazotrend kupitia social networks mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia kukuletea zile exclusive interviews na wasanii mbalimbali. Leo kwenye exclusive interview tuko na Amini. Kaa karibu nasi ili uweze kupata vile vyote ambavyo vitajitokeza kwa siku ya leo. Amini, karibu sana.
Bwana, asante sana mzee, nakwaje?
Safi. Kwanza tunashukuru kwa kutubless na ngoma mpya kwenye ufunguzi wa mwaka 2019.
Asante sana.
Okay, na title ya ngoma inakwenda kwa jina la Nisahaulishe. Ina maana halisi ya kuna vitu ambavyo havikukaa poa 2018 mwishoni hapa, ambapo 2019 unahitaji mtu akusahaulishe.
Hapana, ina maana kwa muziki wangu na ina maana kwa kila mtu ambaye yupo katika mahusiano, ambaye pia anaingia katika mahusiano mapya au alikuwa katika mahusiano ya zamani, haijalishi ameoa au ameolewa. Kwa hiyo kila mtu ina maana, haina maana kwa mtu mmoja tu.
Okay. Kwa mwaka 2018 labda ni kitu gani ambacho ulipitia ukasema da, hichi kitu 2019 sitapenda kijitokeze tena, lakini pia kipi ambacho utasema da, hichi kama kijirudie mara tatu mara nne 2019?
2018, kitu ambacho mimi sitaki kijirudie kwa 2019, ile hali kukaa kimya kwa muda mrefu, kutoa nyimbo katika radio na TV na katika mitandao mingine ya kijamii, kwa sababu naamini kuwa nimepoteza nguvu fulani katika muziki wangu na aina fulani ya mashabiki ambao wanapenda muziki wangu, hata kama kuna mashabiki wengine watakiwa kuongezeka, lakini wameshindikana kuongezeka. Kwa hiyo iko kitu mimi sitotaka kijirudie kwa 2019. Kwa 2019 itakuwa ni non-stop.
Okay. Na ni kitu gani ambacho unapenda sasa kijitokeze mara kadhaa hivi kwa mwaka 2019?
Kikubwa ambacho mimi napenda kijitokeze kwa mara nyingi zaidi ya 2019, Mwenyezi Mungu anifungulie milango yangu ya heri, show zizidi kumiminika za ndani ya nchi na nje ya nchi, na pia niweze kufanya kazi nyingi za kijamii.
Tumeona Mei 30, 2018 kwenye YouTube channel ya Epic Records Tanzania ilipandishwa ngoma ambayo umefanya wewe Magic pamoja na Ndela, inakwenda kwa jina la Machale.
Machale. Yeah.
Yes. Izungumzie kidogo hiyo ngoma, lakini pia kuna swali ambayo inahusiana na hiyo ngoma.
Nikizungumzia wimbo wa Machale ambao umefanyika na mimi Amini pamoja na wadogo zangu wawili ambao akiwepo Ndela pamoja na Magic. Wimbo wa Machale ule mimi nilianza kuandika nikiwa na Logic kwa kumwandikia mwanadada fulani ili aweze kuimba, lakini katika uandishi nilioufanya na beat jinsi ilivyokuwa, mkurugenzi wa THT akaona yule mwanamke hataweza kufiti kutokana na sauti yake na kutokana na beat jinsi ilivyo, kwa akasema wimbo unatakiwa wapatikane wavulana watatu waimbe kama Boyz II Men. Kwa hiyo wazo lilianza kwa mkurugenzi wetu wa THT, na ndio maana yeye mwenyewe akaweza kumtafuta Ndela pamoja na Magic, akaweza kukaa na kuweza kuimba katika ule wimbo wa Machale. Na kama unavyosikia Machale jinsi ilivyo, ilirekodiwa kama demo. Hata Magic alikuja alirekodi kama demo na mimi nilirekodi kama demo, hatukurudia kufanya tena vocal, umeelewa? Sijui hatukuingia ile serious kwa sababu tulikuwa tunamrekodi mtu kwa ajili ya kukopi na kuweza kuingiza yeye ikiwa kama wimbo ni wake. Kwa hiyo ni historia fupi ya Machale.
Okay, na tunaona kuna Magic na Ndela ndani ya Machale. Vipi, hawa ni wasanii wako wapya au imekuwaje mpaka ukafanya nao collaboration?
Magic na Ndela ni wasanii wa THT na wale mimi wadogo zangu, na kama wadogo zangu ilikuwa ni nafasi yao wao kuweza kuwatambulisha katika jamii kwamba kuna wanamuziki wenye vipaji wengine wapo, umeelewa? Sijui. Kwa hiyo mimi nikajua jukumu la kuweza kuwabeba mgongoni na kuwafikisha katika umma, kuwafikisha katika viwanja vikubwa ili watu wawaone na waweze kuwasikia. Lakini wale ni wasanii wa THT, sisi tunabaki kama makaka na kuweza kuwasapoti katika namna moja au nyingine.
Okay, tunaona kwenye tasnia ya muziki na tuseme burudani kwa ujumla, wahusika na hicho kitu, tukizungumzia wasanii wa Bongo Flava pamoja na Bongo Movie, utakuta ni wasanii lakini pia sasa hivi wamejiongeza, wanakuwa wana vitu vingine ambavyo wanavifanya, labda kutegemea na brandi za majina yao na vitu vingine kaa hizo. Na kwa upande wako tunaona wewe ni ambassador wa malaria. Kwa upande huo unaizungumziaje hiyo situation ya kufanya kazi nyingi na waonekane hawaingii Zaidi kwenye muziki, wana perform kazi zingine zaidi. Wewe unaizungumziaje hiyo?
Kwa upande wangu, unajua kila kitu kina sababu, na ukizungumzia muziki na kazi nyingine, kwa sababu huwezi kufanya muziki muda mrefu, kwa lazima utafanya muziki alafu lazima kuna vitu vingine viendelee pia uweze kuvifanya.
Okay.
Nikizungumzia kama ukiwa ambassador wa sehemu fulani, umeelewa sijui, lazima uende uwe ambassador wako uoneshe, lakini unakuta kuna vitu vingi vinakuwa vinakukinga kwenye uambassador, hata kwenye muziki unashindwa kuingia tena kufanya kitu kingine kile kuhusu muziki wako. Lakini sio mbaya sana, ila ni nzuri kwa sababu unapokuwa kwenye muziki alafu unaenda kwenye ambassador labda wa mambo ya kijamii, kwa watoto yatima, umeelewa sijui, watoto ambao wanaishi na maambukizi ya nani virusi vya ukimwi, kwenda kuwafariji namna moja ama nyingine. Pia kuna baraka ambazo zinaongezeka kupitia ule utu wako ambao unaofanya, kile kitu chako ambacho unajitolea katika moyo wako, zile baraka zinarudi hata katika kazi yako ya muziki. Unakuta hata ukitoa nyimbo unashangaa nyimbo inakwenda kwa haraka na unaweza unapata show tofauti tofauti, umeelewa sio? Mfuko unakuwa unafanyaje, unatanuka, mfuko unaongezeka. Kwa hiyo kwangu mimi sioni ni mbaya, ninaona ni nzuri sana, kwa sababu inakujengea status yako inakuwa ni kubwa, umeelewa sio, kupitia muziki na kupitia kile kitu kingine ambacho unakifanya nje ya muziki.
Okay, tunaona wasanii wengi kwa sasa hivi wanavyokuwa wanaachia ngoma zao, wanaachia video alafu audio inakuwa inajipeleka yenyewe mtaani. Kwa upande wako nimeona iko tofauti kidogo, unaizungumziaje hiyo?
Kwa upande wangu iko tofauti. Mimi nimeanza kutoa audio, nimeanza kutoa video, na kuna wengine wanatoa audio na video, ya kila mtu ana namna yake ya utoaji wake wimbo, umeelewa? Kwa upande wangu mimi nilikaa kimya muda mrefu baada ya Machale kutoa nyimbo nyingine, kwa nilikuwa na kila sababu ya kuweza kutoa nyimbo ili nisikike, umeelewa sijui, ili niwaambie watu kwamba bado nipo, umeelewa sijui. Wakishaambia watu kwamba bado upo, umeelewa, na wale watu wanakipokea kile kitu, mimi nikatoa nyimbo, ametoa video? Hapana, ametoa audio, nipa audio yake nisikilize. Kunakuwa kuna nguvu, mtu ana nguvu ya kuitafuta kusikiliza audio, alafu baadaye anakuwa na nguvu ya kusubiri, anataka kuona video iko vipi, umeelewa? Kwa hiyo kinachobaki kwa msanii ni kuomba Mwenyezi Mungu video iwe nzuri, kuomba Mwenyezi Mungu video itapotoka watu waipokee kama walivyopokea audio. Kwa mimi tu target zangu zinakuwaga hivyo siku zote, kwa sababu mimi naamini na naiamini kazi yangu kwamba hata nikitoa nyimbo haina video, nyimbo lazima iishi na nyimbo lazima iende. Nikupe mfano mmoja. Wimbo wa Mtima Wangu ambao nimefanya na Lina, ule wimbo hauna video mpaka leo, lakini ni wimbo ambao ni wimbo mkubwa na watu wanaupenda, na sehemu yote ninapoenda kufanya show nisipowimba watu wanauomba ni wimbo, ni wimbo, lakini hauna video. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi naiamini kazi yangu na naamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio amenipa kipaji hichi. Kwa hiyo kila jambo ninalolifanya huwa namshirikisha Mwenyezi Mungu, naambia Mwenyezi Mungu natoa hiki kitu lakini kina mapungufu 1 2 3, kwa sababu kipaji umenipa wewe, umeelewa, basi naomba uweke mkono wako ili swala liweze kwenda. Kwa hiyo kila kitu Mwenyezi Mungu anakuwa anafungua.
Okay, hivi ni kitu gani kinachomfanya Amini akae kimya kwa muda mrefu sana bila kuachia ngoma?
Kitu kinachonifanya mimi nikae kimya kwa muda mrefu bila kuachia ngoma, napenda kutoa kazi nzuri.
Okay.
Kuna nyimbo bora na bora nyimbo, umeelewa? Napenda kutoa nyimbo bora. Nikizungumzia nyimbo bora kwamba hata baadaye nitapokuwa sipo duniani watoto waje kuimba nyimbo ya Amini kama sisi leo tunavyoimba nyimbo za wazee wetu wakina Mbaraka Mwinshehe, umeelewa sijui?
Yes.
Kwa ni nyimbo ambayo inakufanya mtu inakuwa inaishi katika kichwa, inaishi katika moyo wa mtu, umeelewa sijui? Kwa ukifanya nyimbo Big G atafuna mpaka pale utamu umekwisha, hauwezi kuweka ndoto ambayo ushawahi kuiota. Mimi ndoto zangu nilizoota ni kuwa msanii ambaye mwenye nyimbo za kukumbukwa kama za wazee wetu huko Sikinde, Msondo, umeelewa sijui. Ni kikubwa ambacho kinachonifanya mimi nikachelewa kuachia nyimbo, kwa sababu nakuwa makini katika utunzi mashairi na melody.
Yeah.
Kwa unakuta narudia rudia melody, narudia mashairi, umeelewa sijui, ili nipate kitu kizuri. Yaani unaambiwa katika muziki bora nyimbo zako zifanane key, lakini sio kila nyimbo yako ifanane melody. Ni mbaya sana. Mtu atakuwa anashindwa kuelewa nyimbo hii ndio ile fulani, kumbe nyimbo hii inaitwa Hadija, ile inaitwa Mwajuma, umeelewa sijui. Kwa lazima uwe makini katika uandishi, uwe makini katika uchaguzi wa idea unayoiandika, uwe makini katika melody ambayo unataka kuifanya.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na hivi unahisi kwamba ni kitu gani tukibezi hapo hapo kwenye masuala ya ngoma kwa tunasema kwamba hazidumu kwa muda mrefu kutegemea na utunzi wa mashairi. Wewe tunaona ngoma zako nyingi zinaishi. Hivi ni kitu gani ambacho unahisi kwa wasanii wengi ambacho wanakuwa wanakifanya sasa hivi? Ngoma of course wakiachia zinakuwa kali, lakini ndani ya muda mfupi unakuta inapotea. Ni kitu gani ambacho wanakuwa wana miss kwenye utunzi na beat na vitu vingine kama hizo?
Mimi nafikiri kwa kitu ambacho nachomisi katika swala zima la utunzi ni melody ambazo anachagua, pili mashairi ambao wanayaandika, tatu na muziki pia ambao wanautumia, ni beat ambao wanaoitaka wao.
Mimi nashukuru sana kwa time. Kama vipi, chukua time, piga story na wafuatiliaji wa Nurdinmohamed.blogspot.com. Waeleze chochote ambacho unahitaji kuwaeleza kutegemea na wimbo wako mpya na ujio wako kwa mwaka 2019.
Mimi nachoweza kusema kwa wasikilizaji wa nurdinmohamed.com, kikubwa kwamba wafuatilie kazi zangu, umeelewa, sijui sasa hivi ni non-stop. AMINI aka Badman, umeelewa, nimerudi upya hii vita na nimeingia kwenye vita na vita ishaanza. Kwa hiyo sasa hivi ni non-stop, kila ngoma inayotoka ni kali, kila ngoma itakayokuja ni itawafundisha na kuwaburudisha. Kikubwa ambao pia wanaweza kufanya, wakitaka habari zangu nyingi wanaweza wakanifollow Instagram, unaandika Amini_TZ na Twitter Amini TZ, Facebook Amini Mwenye Mkuu. Nawapenda sana mashabiki wangu, bila wao Amini singekuwepo hapa, na nimshukuru Mwenyezi Mungu, na nashukuru Mwenyezi Mungu awape maisha marefu, kwa sababu nilikaa muda mrefu, lakini leo pia wameweza kunipokea tena kwa mikono miwili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awalinde wao pamoja na familia zao, nawapenda sana. Kazi imeanza.
Okay, na kwa hii ngoma ambayo umeachia tegemee video lini?
Sitaki kuahidi video ni lini, ila video ipo karibuni.
Okay.
Yeah, video ipo karibuni, kwa kila kitu kiko sawa.
Okay, mimi nashukuru kwa time brother.
Nashukuru pia.
Okay. Yes, tulikuwa tunapiga story na Amini ambapo ametueleza vitu vingi sana kuhusiana na muziki wake na vitu vingine kama hizo. So kwa updates kali, videos kali pamoja na story kali zinazo trend kupitia social networks mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. Usikae mbali na www.nurdinmohamed.blogspot.com. Pia unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina moja tu, Nurdin Mohamed, ili uweze kupata zile updates zote kali ambazo zina trend kupitia social networks mbalimbali, lakini pia zile exclusive interviews zote ambazo tunafanya na wasanii mbalimbali wa hapa ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Nurdin Mohamed, hadi muda mwingine, asante.